Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Nakukaribisha tena katika kipindi cha Singing in Spirit ambacho kinakujia kila siku saa 12:30 asubuhi. Leo ni siku nyingine tena, karibu sana mwana wa Mungu, na kwa siku ya leo nimekuletea darasa ambalo ndani ya hilo darasa tutajifunza baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunawekeana msingi wa neno kuhusu huko tunakokwenda. Kitu cha kwanza ningependa kushare na wewe kuhusu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa sababu kumekuwa na nadharia mbalimbali, watu wamekuwa wakihisi Roho Mtakatifu, mwingine anahisi ni nguvu, mwingine amehisi ni upepo, wengine wanahisi ni moto, lakini hivyo vyote vimekuwa vikileta mkanganyiko katika mwili wa Kristo, ambapo sasa watu wameshindwa kumuelewa Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tutakuwa na darasa ambalo litazungumzia baadhi ya vitu kama hivyo, na kama utakuwa pia una swali, kuna namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako. Karibu sana mwana wa Mungu uweze kushare na mimi, na maswali yako yote yatajibiwa mahali hapo, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu ambalo limejibu kila aina ya maswali ambayo tumekuwa nayo ndani ya mwili wa Kristo. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kushare na wewe ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu ndani yetu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba Roho Mtakatifu kama ni Mungu, mbona kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu? Hiyo yote ni Bwana ameweka katika hizo dimension, lakini ni kwa ajili ya majukumu ambayo yapo. Tutakwenda kuangalia moja moja moja. Kwanza tumejua kwanza kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na tukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17, neno la Bwana linasema kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Anasema Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo tumeshaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni Bwana, ni Mungu, ni Mungu huyo huyo. Kwa hiyo hizo dimension tatu ambazo nimekutajia kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mgawanyo wa majukumu. Tukiangalia Mungu kama Baba, ipo kwa ajili ya kuangalia our relationship with God. Tunaangalia hiyo kwa sababu ya relationship with God. Sisi ni wana wa Mungu katika Kristo Yesu. Kila mwana ambaye amezaliwa katika Roho wa Mungu na katika kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kuwa baba kwetu ni uhusiano wa father son relationship, ule uhusiano wetu tulionao kama baba. Na pia kama baba kuna baadhi ya majukumu ambayo anafanya kama baba. Mfano, Bwana anatulinda kama baba yetu, anatulinda, ambaye anatukuza katika kimo cha cheo cha Kristo Yesu. Katika kila hatua tumeona Mungu akiwa pamoja nasi, ambaye anatuhudumia, also to take care of us, anatujali kama baba. Kwa hiyo hiyo ni uhusiano ambao unaonekana kwamba Mungu anarelate na sisi kama baba kwa ajili ya kutuonyesha ule uhusiano tulionao kwamba yeye ni baba na sisi ni wana. Kwa hiyo na tunajua palipo na mwana kuna nani? Kuna baba. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu. Lakini pia hii nyingine ambayo tunasema kwamba Mungu Mwana, tunajua Mungu Yesu Kristo alikuja, akashuka, akateswa, akafa kwa ajili yetu, na kujifunua kwetu, kujifunua kama Mungu Mwana pia ni kwa ajili ya kumletea Mungu wana wengi katika ufalme wa Mungu, ambapo tukija tukiangalia katika Waibrania sura ya 2 kwenye ule mstari wa 10 anasema kwamba akaleta wana wengi waweze kufikiria ule utukufu wa Mungu. Kwa kitendo cha Yesu Kristo kuja kuteswa, akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yetu, kazi yote kamili ya msalaba yote ilikuwa inatufunulia kwamba Mungu Mwana sasa ambaye Yesu Kristo amekuja kutufanya sisi kuwa wana wengi katika ufalme wa Mungu. Tukiangalia pale kwenye Waebrania 2 sura ya 10, Waebrania sura ya 2 mstari wa 10 imeelezea vizuri kwamba amekuja kuleta wana kupitia kazi kamili ya msalaba, amekuja kuleta wana wengi waweze kufikiria utukufu. Kwa kupitia kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo, sisi pia tumekuwa wana wa Mungu, tumezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu na tumeketi mkono wa kuume wa Baba. Hiyo yote ikituonyesha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini pia Mungu Roho Mtakatifu ambayo tumesema kwamba Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu ni Bwana yuko ndani yetu. Mungu ni Roho na yuko ndani yetu. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye ambaye anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu ni hakikisho la kwamba Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo pia Mungu katika hiyo dimension ya Roho Mtakatifu imekuja pia kutuonyesha the omnipresence of God, kwamba uwepo wa Mungu ndani yetu, kwamba mahali hapa nilipo there is the spirit of God in me. Kwa that is shows the omnipresence of God, kwamba pale ulipo mwana wa Mungu, as long as umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba Mungu yuko na wewe, yani God in you, kwamba mahali popote ambapo unakwenda, mahali popote ambapo upo, as long as wewe ni mwana wa Mungu tayari it shows that God he is in you. Kwa Holy Spirit ndani yetu ndiye ambaye anatushuhudia kwamba sisi nani? Sisi ni wana wa Mungu. Hata tukisoma kwenye ile Warumi sura ya 8 kwenye mstari wa 16 anasema kwamba Roho mwenyewe akishuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hata tunaweza kusema Abba Father, tunaweza kumuita Mungu Baba. That confidence ambayo tunaipata ya kumuita Mungu Baba ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yetu anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu ni hakikisho la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo hivi vyote vya kutembea katika karama za Roho, kuimba katika Roho, hiyo yote ni evidence kwamba we have the presence of God in us, kwamba Mungu ametushirikisha Roho wake, kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu ni Mungu ndani yetu na anaonyesha the presence of God in us. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Pia kitu kingine ambacho ningependa tuweze kuwekana sawa ni kuna mtu ambao unaweza unanitazama sasa hivi lakini unajiuliza, hivi mimi nawezaje kuingia katika ushirika na Roho Mtakatifu? Mimi nawezaje kuingia katika uhusiano na huyu Roho Mtakatifu? Ni njia moja tu ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, tayari wewe umezaliwa katika ufalme wa Mungu, na tayari Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani yako. He dwells in you. He dwells in you to testify you as yani to reveal, to confirm to you kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo one thing ambayo naweza kukuambia kwamba wewe unataka kuingia katika uhusiano na Roho Mtakatifu, unataka kumfahamu zaidi Roho Mtakatifu, ni step ya kwanza kabisa ni kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kama mwana ndani ya ufalme wa Mungu, kuzaliwa katika Roho. Na unawezaje kuzaliwa katika Roho? Ni kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu pale kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15 anasema kwamba kila akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo ningependa ni share na wewe kama uko tayari kwa jinsi ambavyo unanitazama, niweze kupatia hii neema ya kuweza kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Natamani kama unatamani Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unataka kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, unataka kuendelea kuwa na uhusiano na huyu Roho Mtakatifu ambaye nakueleza habari zake, unataka kumfahamu zaidi, unataka kuingia katika ushirika naye, na kuomba utarudia haya maneno pamoja nami. Sema: Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo aliyeteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa ajili yangu. Nami naipokea hii neema ya wokovu. Nakiri kwamba Yesu ni Bwana na naamini katika moyo wangu kwamba Mungu ulimfufua katika wafu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tangu sasa na hata milele. Amina. Amina. Kwa kama mwana wa Mungu umeshiriki hii sala na kupongeza sana, kwa sababu tayari wewe ni mwana ndani ya ufalme wa Mungu, umezaliwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hizi baraka zote ambazo nashare na wewe, hizi faida zote ambazo nashare na wewe kuhusu Roho Mtakatifu ni za kwako kuanzia sasa. Pia ningependa tuweze kuangalia kitu kingine ambacho tunaweza tukakiangalia kwa sasa ni kuna watu wamekuwa na maswali kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu gani? Kuna watu ambao nimekutana nao wanahisi kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya manabii peke yake. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wachungaji peke yake. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mitume peke yake. Hapana. Hiyo sio sahihi kabisa. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wana wote ambao wamezaliwa katika ufalme wa Mungu. Na tukitaka kujua kabisa, kwanza tujiulize wokovu ulikuja kwa ajili ya watu gani? Tukisoma katika Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 ambayo inatuambia kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote Imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa tunaona kabisa kwamba kumbe neema ya wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa pale mwana wa Mungu ambao unanitazama au wewe ambao umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari hii neema ya Mungu ya wokovu ipo kwa ajili ya watu wote. Kwa pia hata hii Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya watu special, ni kwa ajili ya watu wote na wana wa Mungu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kama tayari wewe umezaliwa ndani ya mfalme wa Mungu, hakika wewe una Roho Mtakatifu ndani yako. Labda pengine tu umekuwa huoni the manifestation au the evidence of speaking in tongues au katika karama mbalimbali za Roho Mtakatifu kwa sababu tu labda ya ufahamu, ulikuja mfahamu vizuri, lakini nipende tu kuambia kwamba kama umezaliwa mara pili ndani ya ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako na tayari yupo kwa ajili ya kukuhudumia, yupo kwa ajili ya kufundisha. Maana tukisoma katika ile Yohana sura 14 mstari wa 26 anasema kwamba Roho Mtakatifu anatufundisha yote na kutukumbusha yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe kwa ajili ya kufundisha hata neno la Mungu, kwa ajili ya kukukumbusha yote ambayo Yesu Kristo ambaye ameyasema. Lakini pia Roho Mtakatifu pia tukisoma kwenye ile Yohana sura ya 16 mstari wa 13 anasema kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kureveal the person of Jesus Christ, lakini pia kutukumbusha, kutuambia yale mambo yajayo. Kwa hata ukienda hata mstari wa 14 pale anasema kwamba he is not speaking of himself. Yale yote ambayo anasikia kutoka kwa Baba ndiye ambayo anatuambia. Kwa kumbe Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutufundisha na kutufunulia kwamba Mungu ni baba yetu. Yupo kwa ajili ya kutufundisha na kutufunulia the person of Jesus Christ. Lakini kama pale ambapo tumesema tumeshasoma kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 16 ambapo anasema kwamba Roho Mtakatifu pia yupo kwa ajili ya kuconfirm to us kwamba sisi ni wana wa Mungu, and because of that we can also cry kwamba Abba Father. Tunaweza kumuita Mungu ni Baba tukiwa na hakikisho la Roho Mtakatifu ambaye ni muhuri ndani yetu. Ile Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 anaelezea kwamba ni arabuni ya Roho na ni muhuri ndani yetu. Kumbe Holy Spirit is the seal in us to show that we are of God. Sisi ni miliki ya Mungu, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wateule wa Mungu, sisi ni ukuhani wa kifalme. Hiyo hakikisho yote ambayo anatuhakikishia ndani yetu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutufunulia pendo la Baba. Kwa Roho Mtakatifu ndani yetu anatufunulia pendo la Baba kupitia ile Warumi sura ya 5 mstari wa 5b anaelezea kwamba kwa maana pendo la Baba limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa kumbe Roho Mtakatifu ndani yetu anatufunulia nini? Pendo la Baba. Kwa siku ya leo nasema asante na kushukuru sana mwana wa Mungu na kupongeza kwa kuweza kushare pamoja na mimi, lakini tutaendelea kwenda deeper na deeper zaidi kuendelea kujifunza kwa habari za Roho Mtakatifu na kwa habari za karama za Roho ndani ya kipindi hiki. Usiache kuendelea kuangalia chaneli hii. Unaweza kuendelea kushare na mimi kama kuna kitu chochote ambacho unatamani kujua zaidi. Endelea kushare na mimi kupitia hizo namba za simu ambazo zinapita katika. Usiache kuendelea kuangalia hii channel. Karibu sana na umebarikiwa sana mwana wa Mungu. Amina.